Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tunaendelea kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi bwana kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yep.
E bwana, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi naona mastaa wengi kadha wa kadha wanazidi kudondosha jumbe zao ni kuhusiana na siku ya kumbukumbu ya Diamond Platnumz kuzaliwa pamoja na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior.
Junior.
Nadhani tumekwisha kuwapatia walichosema watu baadhi kuhusiana na Nasibu Junior, na sasa hivi bado tunaendelea na kuwapa vitu mbalimbali ambavyo wasanii mastaa tofauti tofauti wameweza kuvifunguka kwao, yani kwa Diamond pamoja na mtoto wake siku hii ya leo.
Kwa Diamond na mtoto wake. Okay.
Sasa huyu hapa ni LILOMMY
Mfanyakazi wa Diamond Tambwe, Omari Tambwe.
Tambwe. Sasa huyu jamaa bwana ni moja kati ya mtangazaji ambaye ameingia pale WCB Wasafi mwaka huu, au sio?
Mwaka huu. Yeah.
Wasafi Media, lakini inavyoonekana ni kwamba anapiga kazi sana na juhudi zake Diamond anazikubali.
Yeah, of course sana. Zinaonekana. Na kama wewe juzi tu hata lile wazo la kwenda Wasafi Village litoka kwake LILOMMY.
Aleta yeye.
Akamwambia sasa tunafanyaje bosi? Bosi tutakuwa tufanye moja mbili tatu. Ili tuendelee tusikae nyumbani, tuonekane tuko sehemu tunafanya kitu.
Kweli. Kweli.
Na Diamond akalipitisha moja kwa moja. Kwa maana yake ni mfanyakazi ambaye anakubalika sana kwa Diamond Platnumz.
Yeah. Sasa leo ameweza kumposti Diamond kama ilivyo kawaida na kusema kwamba huyu mwamba ni Rolls Royce musician from Tanzania. Msanii ambaye ndoto yake ni kununua gari aina ya Rolls Royce, au sio?
Okay.
Na kusema kwamba Diamond Platnumz they call him. Anasema lakini yeye anamuita game changer.
Wanamuita Simba lakini yeye anamuita game changer.
Game changer.
Yani amebadilisha game. Yani game lilivyokuwa yeye amelifanyia mapinduzi, akalibadilisha kutoka sehemu ilipokuwa kwenda sehemu nyingine kabisa. Hayo ni maneno ya LILOMMY kwamba yeye anamuita game changer.
Japokuwa wengine wanamuita Diamond Platnumz au Simba. Sasa ametaja hapa vitu kama vitano hivi.
Sifa tano za Diamond.
Sifa tano za Diamond.
Yani hayo ni maneno ya LILOMMY.
Hayo ni maneno ya LILOMMY.
Mfanyakazi wake.
Sifa tano Namba 1, malipo ya show.
za Diamond Platnumz. Malipo ya show.
Malipo yake Anasema miongoni mwa wasanii wa mwanzo kutaka kulipwa zaidi ni pamoja na Diamond Platnumz, na alianza kudai milioni 5 kwa show mpaka milioni 10, na utetezi wake ulikuwa ni uwekezaji wa mavazi katika show zake na kuperform na madansa pamoja na mapromota wakalipa vizuri.
ya show.
Anasema kwamba ikiwa ni pamoja na usafiri wa ndege kwa wasanii na hoteli nzuri kwa show za ndani na nje. Unaona kwamba alitaka milioni 5 mpaka 10 kwa show, akiwa na madai ya kwamba yeye anatumiaga vitu vingi sana. Anataka alale katika hoteli nzuri. Kwa kama namlipa 500,000 atafanya nini ile Lakini vile vile anasema usafiri wa ndege.
Atafanya nini sasa 500,000?
Inatakiwa hiyo yote hela itoke kwenu.
Kabisa.
Lakini vile vile madansa wale, kuwasafirisha, kuwalisha na kuwalipa mavazi nini, Kila kitu.
Mavazi, kila kitu.
Maana yake sasa ndio maana akasema kwamba show yake basi ianzie milioni 5 mpaka 10 Kipindi anaanza.
kipindi anaanza. Okay.
Unaona? Namba 2, hayo ni malipo ya show. Namba 2, viingilio kwenye show. Diamond alianzisha viingilio vya 50,000, 100,000, meza milioni 1, milioni 3, na watu walilipa kuingia kuona show kwa wingi kwa maana ya sold out concert. Alafu anasema kwamba na ukubwa wa kiingilio, kwamba hivyo vyote yani Diamond ndo aliovianzisha.
Alianzisha kwamba
show kwamba 50,000 kawaida.
Kawaida.
100,000 kawaida.
Kawaida.
Milioni 1 VIP.
Ile meza.
Milioni 3 VIP. Na watu waliingia.
Waliingia kama kawaida.
Tiketi zote zikachapa mwendo.
Na zikauzwa, zikaisha.
Nambari 3 anasema lebo.
Kuanzisha lebo.
Kipindi cha nyuma kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaanzisha makundi kama kwa mfano kama kwamba kama mfano wa lebo.
Wanaanzisha kundi fulani.
Kama mfano wa lebo.
Okay.
Au sio kwamba ukitaka kujiunga nao manake una saini pale mkataba na nini na kishikaji zaidi.
Unakuwepo. Yaani kwa ni kishikaji.
Anasema kwamba na moja anakuwa kiongozi, yani mmoja manake anasema kwamba na mmoja anakuwa kiongozi wa kuwashika wasanii wengine kabla ya wadau au wafanyabiashara kuwa sponsors wa wasanii hao. Diamond alianzisha lebo ya WCB Wasafi Ikiwa imesajiliwa rasmi na iko na ofisi Sinza na uongozi pamoja na kusaini wasanii mikataba.
Kwa mikataba.
Manake huyu ndo mwamba wa kwanza
Wa kwanza kuanzisha. Aise, kumbe Diamond
Lakini zamani makundi.
yalikuwepo kama makundi, Yalikuwepo ile East Coast ya kina nani AY na Mwana FA, walikuwepo wakina TMK, walikuwepo wale wakina nani wale Jocelyn, walikuwepo na kundi lao na wao. Kwa hiyo ilikuwa ni kitambo kule kuna makundi, ila anakuwepo kiongozi. Kwa najua hapa kundi la TMK viongozi wao watakuwa ni hawa, ili kundi la East Coast hawa kiongozi atakuwa ni huyu. Hao, kwa hiyo maana yake ilikuwa ni makundi, lakini sio
Lebo. Lakini sasa hivi jamaa ameanzisha lebo.
Lebo.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa mwanzo ni malipo kwanza. Zamani walikuwa wanalipwa kishikaji.
Yeah, mtu
Lakini akasema mi bila milioni 5 mpaka 10 Sija kufanya show.
Sija kufanya show.
Akasema na watu wanaingia mpaka kwa 50,000, laki wanalipa.
50,000, laki, milioni 1 mpaka Milioni 3.
milioni 3. Watu wanakaa wanaangalia.
Mzee Mondi huyo.
Lebo. Wasanii tufungueni lebo.
Tuanzishe lebo. Kwa maana yake ndo maana akamwita changer. Kwa sababu Game changer amebadilisha mfumo wa muziki ulivyokuwa na kwenda kuipeleka kwenye system nyingine kabisa.
Game changer.
Kwa hiyo jamaa Lil Ommy anamkubali sana Mondi kwamba aisee, kwa sababu unajua Lil Ommy ni kitambo sana kwenye game, kwenye industry ya utangazaji.
Anajua.
Anajua mambo mengi sana. Kwa hiyo anakuja kumwona mtu amekuja kufanya mapinduzi kama Diamond, ndio maana anamappreciate sana.
Nambari 4 anasema kolabo pamoja na investment. Diamond ni miongoni mwa wasanii vijana waliowekeza zaidi kwenye mziki na hata biashara mbalimbali. Wasafi FM, Wasafi TV, na ni msanii ambaye amethubutu kufanya kolabo kubwa za nje ambazo ikifika kipindi wasanii wa nje ndo wanaomba, ambazo ikafika kipindi wasanii wa nje ndo wanaomba kolabo na wasanii wa ndani. Kama vile Shakiz.
Yeah. Kwa maana yake amefanya
Kama vile Mr Flavour.
Yeah. Yeah, of course.
Mr Flavour alimuomba jamaa collab.
Kwenye ile ngoma ya pili ile alimuomba.
Hey.
Kwa maana yake ni mtu amefanya ngoma za nje na wasanii wengi wa nje, alafu baadaye imefikia Wameshaamua kwamba huyu jamaa ni mkubwa sana.
Imefika kipindi sasa.
Huyu jamaa ana jina sana. Kwa hiyo kabidi na wao wanaweza kumshirikisha sasa, tunaomba tufanye collab bana na wewe. Tunaomba ni nini, vitu kama vile.
Kweli.
Of course.
Nambari 5, ajira. Anasema Diamond amekuwa akichangia pato la taifa moja kwa moja na kwa kutoa ajira kwa vijana wengi wenye vipaji kama dancers, photographers, designers, producers, video directors, drivers, bouncers, presenters na wengine
na kadhalika na kadhalika NK. Kwa wengi sana. Lil Ommy kajitahidi sana. Kaandika vitu vingi sana.
Alafu akasema kwamba happy birthday Ryan Diamond Platnumz. Endelea kuipa heshima nchi ya Tanzania kimataifa kupitia sanaa na burudani.
Yaani hapo ndio kwa lengo kubwa kuona anaelezea yote yale. Alikuwa anataka aje amtakie heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa maana yake
kwamba unapokuwa unasherehekea basi tambua kwamba huyu mwamba alifanya vitu vingi sana.
Watu msisubiri kwanza paka wanasema kwamba watu msubiri mtu ameshatangulia mbele za haki unaweza kumsifia. Alikuwa hivi, alikuwa hivi, alifanya kile hiki kile hiki. Hapana. Tumpe mtu sifa zake akiwa bado yupo hai kwamba huyu jamaa alifanya mziki ukawa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo lazima atabaki kama vile yani kama kumbukumbu kwa Watanzania walio kwamba Diamond bana ndo alifanyaga hiki. Diamond alianzishaga hivi na hivi na hivi na hivi. Lil Ommy kaandika mambo mengi sana of course na kamuelezea kiukweli kama presenter ambaye anajua.
Unaona? Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba we jamaa unajua isee, maneno machache ila yameelezea wasifu 3 mpaka 4. Akasema poa sana the MVP. Sasa kwamba MVP kama MVP kashaongea. Sasa kwamba hapo kwenye sold out ni short horror story ever. Kuna sasa kwamba unasoma unatamani ujumbe usiishe uendelee. Lakini sawa bwana, bonge la ujumbe. Simba msanii mmoja tu, big up sana Lion. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.